Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na huyu ndio aliongoza swala ya Juma leo, na unaona wageni mkubwa waliohudhuria katika kumstiri mudiri wa Madrasatul Ghana Islamia na ndio rais wa Majmaul Ahbab. Imamu, ni vipi hudhuri hii ya leo unaionaje? Na bado?
Leo ni siku kubwa sana lakini mwenye kutambua, sababu kila mtu ana huyu na huyu, lakini leo kwa Mambrui ni siku kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Hata juma letu leo limepambika kwa sababu ya wageni kumkusanyikia mzee wetu Imamu yani Alhabiba Said Ishaq Mu'taman, ambako patongoja leo tusikia usiku ataingia Nairobi, kesho tutakwenda Malindi kama saa 3 kumpokea.
Naam. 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 Naam.
Mazishi yake inshallah atakuwa ni kesho baada dhuhuri Mambrui.
Naam.
Sisi leo tumeondokewa na mtu mkubwa sana, na ni furaha kwetu kuona wageni kuwa wamempenda yeye, kwamba kazi yake imetambulikana, na hata wewe hapa unanichukua hapa ni kwamba umekuja umemtambua kwamba mwalimu wako ni mtoto wa shekhe lako. Inshallah tumefurahi sana. Kwa hivyo kwa na Mwenyezi Mungu atamghufiria dhambi zake, amweke katika mafungu ya nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
Amen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tunaona hudhuri yetu leo ambao watu wamehudhuria katika msiba huu mkubwa kama mnavyoona. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kama mnavyoona watu wametoka hapa Juma, watu wametoka sehemu mbalimbali. Tumeona watu wametoka Oman. Sahib maqam wa Tanzania ambaye yuko Oman amefika, lakini tumeona watu kutoka Marekani. Alhamdulillah, watu kutoka Marekani wamekuja kumzika Alhabib. Madha taqulu fi hadhihi?
Suleiman Yasin.
Naam,
Naam.
min aina jita
Naam.
anta?
Anta.
Man?
Amerika.
Amerika.
Naam.
Aha, Amerika. Asante, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhabib, unaionaje hii hali toka asubuhi, hudhuri ya watu?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Hudhuri inaonyesha vipi Sayyid Mu'taman alipokuwa anatangamano jema na watu, na inshallah hii ni ishara ya kuwa yeye ni mtu wa peponi inshallah.
Allahu. Naam, huu ni msafara ambao umetoka Moshi. Huu msafara unaona umekuja na Sharif Aidarus, alhamdulillah, kutoka Mtwara. Sharif Abdurrahmani kutoka Tanga. Tanga, sio?
Tanga.
Naam, alhamdulillah. Vipi, unaonaje hali kuanzia sasa?
Hali iko, watu wana joto, watu wana joto kumsubiri kiongozi wao, kiongozi wetu, mudiri wetu Alhabibi Asayidi Ishaqa Mu'taman.
Naam.
Kwa kweli kila mtu yuko hapa, lakini huzuni imekuwa ni nyingi kwa sababu amekufia katika nchi ya Misri. Tulitaraji pengine Mwenyezi Mungu akipenda kesho asubuhi majira ya saa 3 tutapokea mwili na visomo vitaanza, na baada dhuhuri inshallah taala tutamsindikiza kiongozi wetu. Lakini kwa kweli tuna huzuni kubwa kwa sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu akipenda watu na ni mtu ambaye amekusanya watu. Wewe utaona huu umma uliokuwepo hapa ni kwa sababu yake, kwa sababu akicheka na watu, akifurahi na watu. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili hiyo inshallah taala.
Inshallah, shukran. Kama mnavyoona watu wakimiminika, watu wameanza kuhudhuria kwa wingi kabisa. Alhamdulillah, hii ni dalili ya kwamba alikuwa akiamiliana na watu kwa uzuri, na huyu alikuwa rais wa Majmaul Ahbab ulimwengu mzima. Naizungumza hapa ni mimi Yasin Ali Ninga, alhamdulillah, kutoka Tanzania, mratibu wa Majmaul Ahbab ulimwengu mzima.